Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tuko hapa kukuletea wazo la kiuchumi kila siku. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3, na leo nataka nianze kukupa wazo jipya. Nataka nianze kukupa wazo jipya la kiuchumi. Na wazo lenyewe tutatembea nalo kwa siku kadhaa kwa kadha mbele na si jingine, lakini nataka tuanze kuangalia kitu kingine. Nataka tuanze kuangalia mada ambayo inasema sehemu 8 ambako fedha hujificha. Sehemu 8 ambako fedha hujificha, au maeneo 8 ambayo fedha hujificha. Na hii ni msingi sana. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, nami mimi nami nitawasahau watoto wako. Nataka uone kwa kukosa maarifa watu wameangamia. Na Mungu anasema usikuwa na maarifa na kukataa usiwe kuhani wake. Nachotaka uone ni kwamba watu wengi sana hawana fedha kwa kukosa maarifa ya maeneo ambayo fedha imejificha. Na kitu kikubwa ninachotaka upokee hapa ni kwamba kuanzia leo ujue ya kwamba badala ya kukimbiza fedha, kimbiza maeneo ambayo fedha imejificha. Na haya ni maeneo 8 tu ya kuweka utangulizi, lakini yako mengi zaidi ya haya 8. Haya ni yale ambayo nakupa utangulizi. Kwa hiyo hakikisha unatafuta maeneo, sehemu ambayo fedha imejificha. Ukipata hayo maeneo, umepata fedha. Wengi wanakimbiza fedha na wanapishana nayo. Usikimbize fedha, kimbiza wapi fedha imejificha. Kwa sababu ukipata sehemu fedha imejificha, umeipata fedha. Na leo nitakuwekea eneo la kwanza. Eneo la kwanza ambako fedha inajificha ni kwenye ufahamu au elimu. Kwenye ufahamu au kwenye elimu. Elimu au ufahamu juu ya mambo fulani fulani yameficha fedha. Unasema umejuaje? Danieli sura ya 9 mstari wa 22 inatuambia jambo hilo. Danieli sura ya 9 mstari wa 22 inasema, akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Unaona? Nikupe akili upate kufahamu. Kwa hiyo fedha imejificha kwenye ufahamu. Ukipata akili, ukipata ufahamu, umepata fedha. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa. Ukipewa maarifa, umepata akili. Ukipata akili, umepata ufahamu. Na akili, ufahamu, maarifa yameficha fedha, yanatafsiri fedha. Na katika eneo hili la kwanza nataka uone baadhi ya mifano. Hiyo nimekupa ni mstari wa Danieli, lakini nataka nitumie mfano mmoja ambao tumeuzoea kwenye Biblia wa Samsoni na Delila. Mfano wa Samsoni na Delila. Nataka nikuonyeshe kwenye mfano huu jinsi ambavyo maarifa yalimsaidia Delila kupata fedha nyingi sana, nyingi sana kutoka kwa wafalme au wakuu wa Wafilisti. Na haya si maarifa mengine. Wakuu wa Wafilisti walikuwa wanatafuta maarifa juu ya asili ya nguvu za Samsoni na jinsi ambavyo wanaweza wakamwangamiza Samsoni, wakamfunga, wakamwangamiza Samsoni. Walikuwa wanatafuta hayo maarifa, walikuwa wanatafuta hiyo akili na hawakuwa nayo. Na wakawa tayari kuilipia hiyo fedha kwa Delila ili Delila aweze kuwasaidia kupata hiyo akili, kupata ufahamu wa namna ambavyo watamkamata Samsoni na watamtesa. Na ilikuwa ili waweze kufanya hivyo lazima wajue asili ya nguvu zake. Sasa watu wengi sana wameona mfano wa Delila na Samsoni kama ishu ya mapenzi pekee, mimi wanasema siku zote, lakini hawaoni ufunguo huu wa kifedha ambao nataka nikwambie. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuona jambo ambalo nataka uone. Fuatana nami kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5, Biblia inasema namna hii. Waamuzi 16 mstari wa 5, Biblia inasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, yaani Delila, wakamwambia mbembeleze. Angalia, wakuu wa Filisti wamemwendea Delila, wanamwambia mbembeleze upate kujua. Angalia, kujua maana yake ufahamu asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Hiki ndicho wakuu wa Filisti walikuwa wanatafuta, tupate kumfunga na kumtesa. Angalia, In return, kwa kubadilishana na huo ufahamu, kujua asili ya nguvu zake nyingi, kujua jinsi ambavyo sisi tutaweza kumshinda na kumfunga na kumtesa, kupata hayo maarifa, kupata huo ufahamu, wakuu wa Filisti walijua sio bure. Wakasema, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Kila mtu fedha 1,100. Walikuwa wanalipia nini? Walikuwa walipia usaliti wa Delila kwa Samsoni, walikuwa wanalipia maarifa, akili, ufahamu ambao walikuwa wanauhitaji na wameshindwa kuupata. Kwa hiyo walikuwa wanatoa ofa kumpa Delila fedha 1,100 kila mmoja kwa ufahamu watakaowapa wa kujua asili ya nguvu za Samsoni, wa kujua namna watakavyomfunga, wa kujua namna watakavyomtesa. Hayo maarifa walikuwa tayari kuyalipia kila mkuu wa Filisti fedha 1,100, kila mkuu wa Filisti fedha 1,100. Na Delila alikuwa yuko tayari kupata fedha kwa kupata hayo maarifa. Kwa ukimwona Delila anahangaika kumuuliza Samsoni, niambie asili ya nguvu zako, niambie asili ya nguvu zako, alikuwa sio kwamba hampendi, alikuwa anampenda Samsoni. Alikuwa ni mwanaume ambaye pengine kila mtu wakati ule angempenda. Kumbuka Delila ni mke wa Samsoni kama watatu, ni mke labda watatu wa Samsoni kwenye Biblia ukisoma, na kwa hiyo alikuwa anampenda. Mwili wake ulivyokuwa na jinsi anavyoeleza uwezo na upako wa Mungu aliokuwa nao, kila mwanamke pengine angependa kuwa naye. Na Delila alikuwa si mtu ambaye angependa kuachana na Samsoni. Lakini nataka uone ya kwamba huu mstari umebeba vitu vingi. Umebeba vitu vingi, na walichokuwa tayari kukitrade hao wakuu wa Filisti ni maarifa. Kwa hiyo fedha imefichwa kwenye maarifa. Fedha imefichwa kwenye maarifa. Unaona nini kwenye mstari? Jambo la kwanza unaliona, wakuu wa Filisti walitaka kumfunga na kumtesa Samsoni kama nilivyosema. Jambo la pili, ili wafanikiwe walihitaji kujua jinsi watakavyomshinda, wanavyoweza kumshinda Samsoni. Walihitaji kumtesa, walihitaji kumfunga, lakini hawakujua watafanyaje kwa sababu ya asili ya nguvu zake. Jambo la tatu ambao unaona, ili kumshinda walijua mtu pekee anaweza kufanya hivyo ni Delila. Kwa sababu gani? Mahusiano alionao na Samson. Na hili ni jambo nitakwambia siku nyingine. Kwa hiyo akamwambia Delila ambembeleze apate kujua asili ya nguvu nyingi. Bembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Na nataka uone jambo la nne kwamba kwa Delila kufanikisha hayo mambo matatu ambao wakuu wa Filisti walikuwa wanataka, walimwahidi kumpa fedha, kila mtu fedha 1,100, fedha 1,100. Nataka uone jambo hili ya kwamba mwisho wa yote Delila alikuwa anafanya kwa Samsoni yote aliyokuwa anayafanya kwa Samsoni yalikuwa yanasukumwa na ahadi ya mafanikio ya kiuchumi. Yalikuwa yanasukumwa na ahadi ya mafanikio ya kiuchumi. Alikuwa ameahidiwa fedha, na hiyo fedha ndio ilikuwa inamsukuma Delila kufanya kile alichokuwa anakifanya. Na kwa hiyo elimu, ufahamu, maarifa juu ya nguvu za Samsoni ambayo wakuu wa Filisti walikuwa wameshindwa kuyapata, kwa Delila kuyapata kwake ilikuwa ni fedha, kwa sababu angepata fedha kwa hayo maarifa. Tafuta ufahamu, tafuta maarifa. Kupata akili ya jambo fulani, kupata ufahamu, kupata maarifa ya jambo fulani, kuna watu sehemu fulani wako tayari kulipia hayo maarifa ili kurahisisha kazi yao. Mungu akubariki sana. Mungu akujaze ufahamu na uelewa na maarifa, uwe na akili njema ili uweze kufanikiwa kiuchumi katika kila unalolifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.